Tuelekee kwake Laura Otieno ambaye yeye hoja yake ni tofauti. Amejaribu kuzungumza na walimu na wanafunzi pamoja na wazazi ambao mpaka sasa hivi wameshindwa kupata matokeo kwa sababu wakituma index number KCPE kwa 454 hawapati matokeo. Laura Otieno, wanasemaje wakazi wa Kisumu?
Naam, Rashid, hapa kuna hali ya mshike mshike na hapa tulipo ni katika shule ya msingi ya Xaverian ambayo ni shule ya tatu ambayo tumezuru hii leo, ambapo hali ni kama ulivyosema, hakuna matokeo ambayo yanakuja kama ilivyo ada katika mitihani nyingine. Hapa kama mpiga picha wangu atakuonyesha, kuna walimu ambao wamekita kambi, wanajaribu kutafuta matokeo hayo kupitia mtandao, manake wanasema kuwa wakijaribu ule mtindo wa kutumia message kwenye simu basi hairudi. Wamesema kuwa wanajaribu kuingia kwenye utandawazi wa KNEC ili waone kama watapata matokeo hayo. Katika shule hii kulikuwa na jumla ya watahiniwa 269, lakini kufikia sasa wamepata matokeo 10 pekee, na matokeo hayo wamepata kupitia utandawazi ama mtandao wa baraza la mitihani ya KNEC. Hapa ni walimu, wanafunzi pamoja na wazazi ambao wanajumuika, wazazi wakisema kuwa baadhi yao wameshikwa na wasiwasi. Kuna hao wengine ambao wamesimama hapa, tunaweza kuzungumza nao ili watueleze ni vipi ambavyo watoto wao pengine wanachukulia hali hii. Na kama mzazi, anza na jina na utuambie ulianza kutafuta matokeo hii saa ngapi na kwa sasa hali imekuwaje?
Kwa majina naitwa Masi Akinyi. Mimi ni mzazi hapa Xaverian Primary School. Nilianza kutarajia matokeo kuanzia asubuhi na nikatuma kuanzia saa 4 na dakika 58 na nilikuwa nangoja matokeo kwa hamu na gamu nikijua kuwa watoto wetu watafanya vizuri.
Na kufikia sasa pengine umetuma hiyo message mara ngapi na umetumia pesa ngapi? Hali imekuwaje?
Kama mimi nimetuma mara 12 kuanzia asubuhi na bado sijapata matarajio. Kila ujumbe ulikuwa unakata shilingi 25 na sikuchoka kutuma kwa sababu mimi nilikuwa na hamu ya kusikia na kupata matokeo ya mtoto wangu.
Naam, shukran sana Rashid. Naambiwa kuwa kupitia huo mtandao wa KNEC kuna mmoja ambaye amepata matokeo. Anza na jina, utuambie umepata alama gani na unajihisi vipi? Nitakushikia, anza tu na jina.
Kwa majina ni Michelle Midiwo, shule ya msingi Xaverian Primary School, na nipata alama 407 na nimefurahi, sikuwa natarajia kupata hiyo.
Na pengine unatamani kwenda shule gani katika shule ya upili na kufanya career gani?
Ningetamani kwenda katika shule ya upili ya Moi Girls Eldoret, na kwa maisha ningependa kuwa journalist.
Naam, shukran sana. Pengine kwa kifupi tu tuzungumze pia na mwalimu mkuu wa shule hii. Hali imekuwaje? Mlianza kusubiri matokeo saa ngapi na kufikia sasa mmepata matokeo ya watoto wangapi?
Asante. Tulianza kutafuta results kutoka saa 4 hivi mpaka saa hizi we have only got one of my students who has got 407 so far, I think one of the best girls we have. But we are very optimistic that with time we'll get most of the results. Yes.
Na pengine ombi lako kwa KNEC ni nini? Maanake kuna wazazi ambao wamekuja hapa, wengi wanasema wanataka shule itoe matokeo. Ungetoa ombi gani kwa KNEC?
Yeah, I've seen the KNEC has already sent a message that there's a technical problem. We'll certainly have to wait because I think there's a technical problem with them. They have indicated that the results will start streaming in from 2 p.m. So we are waiting. I want to urge the KNEC to try to speed up so that the parents can be able to get the results for their children.
Naam. Naam, kama ulivyosikia Rashid, ndio hali hapa katika shule ya msingi ya Xaverian. Tutakita kambi hapa tuone kama iwapo ikifika saa 8 hiyo kutakuwa na matokeo ambayo tayari yanaingia, lakini kama nilivyosema ni kwamba matokeo ambao wamepata ni kupitia huo mtandao wa KNEC, ambapo kuna walimu ambao wanaendelea kuweka zile index numbers ili kupata matokeo ya wanafunzi ama watahiniwa ambao walifanya mtihani wa KCPE katika shule hii ya msingi ya Xaverian, kaunti ya Kisumu.
Naam, shukran sana Laura Otieno. Najua tunasema saa 8, tuna dakika kama 23 tu sasa hivi, ambao utakuwa labda pengine ni fursa kila mzazi na mwanafunzi sasa kupata matokeo kupitia huduma ya ujumbe mfupi, lakini nitakuwa najaribu. Kuna Wakenya wamezungumza nasi kupitia njia ya ujumbe mfupi, ni watendee haki, ambao ukiangalia katika shule hii ambao pata jina lake ni shule